Usi mpya.
Kiukweli kama unavyoona watu wameng'ara, wachezaji wamefurahi, wawekezaji wamefurahi na kila mtu kafurahi. Wamepata jezi ambao wanasema kwa takriban muongo mmoja haijawahi kutokea jezi kama hii, wanasema. Na wewe utakuwa ni shahidi pia.
Hebu tupe takwimu, mzigo umeondoka stock ngapi?
Kiukweli tumeuza sana. Tumeuza sana, tumeuza kwa mafoleni. Foleni ya jana ilikuwa kubwa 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 mno. Jezi zote zimependwa kuanzia nyekundu, nyeupe na bluu. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wanasimba wameipokea jezi yao na wameipenda, na leo hii ni jezi yenye bahati, imeanza na ushindi wa goli 2-0.
Kulikuwa na changamoto ya kupatikana kwa uzi mwekundu, ulikuwa umepungua mtaani, vipi?
Sasa hivi upo. Unajua kitu kikuwa hakipatikani ina maana hicho kitu kinatakiwa zaidi kiko kwenye soko. Lakini sasa hivi tumerusha kidogo kwa ndege, kwa hiyo mzigo upo wa kutosha. Watu wote waje wanunue jezi, zipo madukani na haziishi mpaka mwisho wa msimu. Asante.
Simba Day imefana kwa kiasi gani?
Kwa kweli ni 100%. 100% wanasimba wamejitokeza, full house. Kwa Mkapa imekuwa ni full house na tunafurahi na jezi yetu ambayo ni jezi zawadi kwa mashabiki, jezi nyeupe imeweza kushinda leo.
Ni kwa kiasi gani umeridhishwa na Simba jinsi ilivyo?
Mimi 100%.
Kwa nini? Mbona baadhi ya wachezaji hawajaonekana kuperform vizuri?
Hapana, tumeperform, tumecheza mpira wa kutosha. Unajua leo ilikuwa lazima kocha aweke wachezaji wote wacheze ili sisi mashabiki tuweze kuona wachezaji wetu. Kwa hiyo ndicho alichokifanya kocha. Ameweka kipindi cha kwanza wachezaji kadhaa na kipindi cha pili amefanya mabadiliko na tumeona mpira ukichezwa. Boli limetembea leo.
Umevutiwa na mchezaji gani?
Kiukweli sijawashika vizuri majina kwa sababu ni wachezaji wapya, lakini wachezaji wa Kitanzania wamefanya vizuri. Amepiga faulo ni Balua yule. Balua akafunga goli zuri sana ambalo kwa kweli tumeridhishwa na matokeo haya.
Tarehe 8 unakutana na mtani wako, umejipangaje?
Tuko vizuri na wachezaji wana ari. Nimeingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo wachezaji, kiukweli wana ari kubwa sana.
Unaona una kikosi cha ushindani cha kombe la shirikisho.
Kikubwa sana kwa sababu ni vijana, vijana wana nguvu, wana stamina, wana kila kitu, yani wana kila kitu cha kuweza kutuwezesha kupata ushindi. Bado ni vijana wadogo, wana afya, wana uwezo wa kudribble mpira, kukimbia na mpira. Kwa tuna imani kubwa kwa kweli kwa msimu huu.
Sio kwamba kuwa na vijana wengi sana kwenye kikosi inaweza kuwa hasara kwa sababu hawana uzoefu.
Hapana, vijana ndio kila mtu anataka, vijana ndio taifa hata la leo na la kesho. Kwa hiyo kila mtu anawataka vijana. Mtu ambaye anawataka vijana huyo hayuko katika karne ya 21.
Sawa kabisa.
Asante. Baba. Naam.